Mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Hichi kipara cha lini?
E bane, kama kawaida yake, kwa mara ya kwanza kabisa kunyoa kipara ilikuwa mwaka 2012 na maliza form 4, lakini so far so good, leo imenilazimu. Yani kaka, hapa nilipo, yani najiona kama sina kichwa. Yani huyu nakwambieje, huyu Ally Kamwe atakuja kutua. Ipo siku atakuja kusema tujishike visu tujichinje, kwa sababu tunakoelekea ni yani, kwa mfano kama mimi kaka, mimi nilikuwa na rasta, nilikuwa na nywele, lakini kwa leo nimenyoa nini? Nimenyoa kipara. Yani mpaka saizi hapa sielewi. Kwa nataka nikwambie hivi kwa wanayanga wote, leo tumenyoa vipara ni kwa ajili ya Master Gamondi, Super Gamondi, kocha ambaye ametupa ubingwa mara 30. Kwa hiyo nataka niwaambie leo kupitia hii mechi ya Simba dhidi ya Geita tunaanza kampeni yetu rasmi, kwa sababu mashabiki wa Simba wame kampeni ya kunyoa vipara, kwa sababu mpaka saa hizi hauruhusiwi kutamka neno Gamondi kama hujanyoa dongo. Huruhusiwi kutamka neno Gamondi kama hujanyoa kipara.
Hata mimi siruhusiwi.
Nasema hivi, huruhusiwi, ni kosa la jinai kutamka neno Gamondi, jina Gamondi kama hujafanyaje, kama hujanyoa kipara. Hii inaitwa Gamondi Day guys. Hii ni Gamondi Day. Gamondi Day. Na mimi nimetoka Makete, nimekuja kushabikia Gamondi Day. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, kesho rasmi ni niambie.
Gamondi Day itakuwa Dodoma, watu watakuwa Dodoma kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, na leo wewe upo hapa kwa ajili ya mechi ya Simba dhidi ya Geita. Kwa namna ambavyo unazitazama timu hizi mbili kwenye msimamo wa NBC Premier League, kwa maana Geita nafasi ya 15, Simba nafasi ya 3. Unatarajia mechi itakuwaje?
Wanasema hivi, adui muombee njaa hata kama akiwa shujaa. Na mimi nasema hivi kwa sababu la kwangu limeshafanikiwa. Saa hizi nasema hivi, kati ya Azam dhidi ya Simba, na mimi leo nimekuja kumwombea Simba Sport Club. Nazungumza hapa nikiwa hakuna shabiki wote wa Simba, maanake ningekuwa katikati kwenye mashabiki wa Simba wangesema anyway, kwa sababu anaogopa mashabiki wa Simba sio akampiga. Lakini leo nazungumza hapa niko peke yangu, mimi kwa moyo wangu wa dhati kabisa na waombea Simba Sport Club washinde nafasi ya pili, na so far so good.
Hebu rudia hapo.
Narudia tena. Mimi Kefa Chengula from Makete Half London, ni shabiki wa Yanga namba 1 Afrika na Mashariki na Kati, Tanzania nzima, mwenye kipara chake, shabiki namba 1 wa Gamondi, na waombea Simba Sport Club washinde nafasi ya pili. Na mimi nasema hivi, iwe jua iwe mvua, Simba Sport Club anaenda kukamata nafasi ya pili. Mimi nilikataa kuishabikia Azam ya Faisal mpaka naingia kabini.
Kwa hiyo wewe unaiombea Simba ushindi kwa sababu Faisal yuko Azam?
Simpendi Faisal, nasema hivi, nimemkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Nimemkataa Faisal pamoja na klabu yake anayochezea. Kwa so far so good. Leo Simba Sport Club na waombea mshinde bao 2-0, msako uendelee na Simba. So far so good. Nataka nikwambie Bwigane TV. Nasema hivi kwa sababu huyu Azam FC ambaye tulimwamini hapa kwenye shirikisho raundi ya kwanza nje, tunataka mwakani na mwaka ujao hizi nafasi nne tuzitetee. Kwa na imani Simba Sport Club kwa the way jinsi alivyo anaweza kwenda quarter final au nusu finali msimu ujao. Kwa natazama hivi.
Kwa hiyo bwana, wewe unamuombea Simba afanye vizuri kwa sababu ni mtetezi mzuri wa nchi kimataifa.
Na nataka nirudie, Simba Sport Club hata msimu huu sio timu mbovu. Narudia tena, wanaoikataa Simba ni wana Simba wenyewe wanaikataa Simba. Lakini mimi nasema hivi, Simba sio mbovu, bali kinachoonekana Simba ionekane mbovu na watu waiseme Simba ni mbovu ni kwa sababu ya ubora wa nani? Wa Yanga. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Simba angekuwa mbovu asingeweza kufika quarter final, timu 8 bora Afrika mpaka saa hizi. Huwezi kumwacha Simba Sport Club amefikaje hapo kama ni mbovu? Kwa hiyo nataka niwaambie wana Msimbazi na Watanzania, mimi nasema hivi, nimefika hapa kaka, nisingeweza kunyoa dongo hili kama mimi sio nani. Nazungumza fact, mimi ndo mzee wa fact. Nazungumza fact. Hapa sio propaganda. Kama unataka propaganda, Bwigane TV, tafuta mashabiki wa Simba kama hao, mzungumze propaganda. Mimi ni mzee wa fact, natoa fact. Nasema hivi, Simba sio mbovu. Kama ni mbovu amefikaje kwenye timu 8 bora za Afrika? So far so good. Ukisema timu 5 bora, sita, si ndivyo? Sita Afrika, huwezi kumwacha Simba Sport Club. Sasa kama ni mbovu huko amefikaje? Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, ni mbovu ni kwa sababu amekutana na timu bora kutoka Tanzania ambayo ni Yanga, lakini sio mbovu. Ndio maana mimi nimempa nafasi ya pili. Yaani hiyo Azam amemshikia hiyo nafasi ya pili Simba Sport. Mimi nasema fact, nazungumza fact.
Sawa, turudi hapa. Unaionaje Simba ya Juma Mgunda, mechi ambazo amepewa aiongoze timu, hajapoteza mchezo wote?
Super, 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 super. Mara nne ndio nimekwambia Super Mgunda. Na mimi nasema narudia tena, kama Simba wangemwamini Super Mgunda tangu raundi ya kwanza, leo Simba Sport angekuwa bingwa mara 24, si ndivyo? Angekuwa bingwa mara 24 wa ligi kuu Tanzania bara. Ni kwa bahati mbaya wanasema hivi, wanasema nabii hakubariki kwao. Super Mgunda ni mmoja kati ya makocha wazuri, kocha ambaye amefanikiwa kuipa timu ya wanawake mpaka sasa hizi nasema inaelekea makombe. Kocha ambaye amekuja kwenye ligi kuu Tanzania bara, na mimi nasema hivi, angalia mechi tano ameshinda mechi tatu, so far so good, kama ni mechi mbili amepata sare, amepata sare. Kwa nataka nikwambie Bwigane TV, hakuna kocha ukimtoa Gamondi, hakuna kocha so far so good kama Gamondi kwa sasa.
Huyu nani?
Sasa amekuja Mama Boko.
Umeshanielewa? Ndio.
Mama Boko, shikamo.
Huyu nani kwani? Huyu nani?
Huyu shabiki.
Huyu namuuliza nani?
Wewe ni nani kwani?
Mimi ni bingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Mama Boko ni rafiki yangu, ni mtani wangu, tunafahamiana. Lakini nataka nikwambie Mama Boko, msimu ujao hanijui mimi namfahamu.
Simjui, simjui, ndio maana nikaja kumuuliza huyu nani?
Yawezekana nisikilize.
Umjui Mama Boko?
Simjui kabisa, nashangaa anavuruga hapa, kaja kufanya nini huyu?
Anasema anawatakia ushindi michezo ambayo imesalia.
Oh, nataka nikwambie hivi kaka, Watanzania wana Simba wote wamevurugwa. Wana Simba wote wamevurugwa. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa tulipofikia, somebody Sako rafiki yangu, Sako njoo rafiki yangu. Wamevurugwa. Lazima tuwate. Wanasema hivi hawa mashabiki saizi tusipokuwa karibu nao wasije wanaweza kujinyonga. Kwa hiyo nataka nikwambie huyu ni rafiki yangu anaitwa Sako. Ndio maana nipo karibu naye na kuja kumpa nini, kumfariji, kwa sababu mpaka saizi hapa leo nitaka nirudi nyumbani. Nilifikiri labda leo mechi ya Simba haichezwi kwa sababu mpaka saizi hapa hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba mechi ya Simba inachezwa leo. Kwa nataka wamekuja huyu, yani ndio shabiki peke yake ninayemuona na Mama Boko wako wawili ndio mashabiki wa Simba niliowakuta hapa Azam Complex.
Si ndio hapo akina Sako?
Kwa nataka nikwambie hivi, Super Gamondi leo nimenyoa dongo na hawa haya leo ilitakiwa tuvae majeje jamani, Super Mgunda, lakini ukiwaambia wavae jeje watavaa jeje kweli? Hawa hawana chochote cha kujifariji zaidi ya muungano. Super Muungano wanasema mabingwa wa muungano.
Bwana Sako, mambo vipi?
Safi kaka, vipi hali? Mshukuru Mungu.
Umemsikia mtani wako hapa anakutakia kila laheri kwenye mechi zilizosalia hizi.
Naam, ni kweli nimeona ananitakia kila laheri. Nashukuru kwa sababu ni kijana ambaye hakuna asiyomjua hapa Tanzania.
Anajiita mzee wa fact.
Naam, kwa sababu anajua mpira na anajua kuchambua mpira. Huyu kijana yuko vizuri na hajawahi kukosa kila mechi, iwe ya Yanga iwe ya Simba. Utamkuta pale kwa Mkapa, utamkuta hapa Chamazi au Uhuru.
Sawa, matarajio yako ni yapi ama matarajio yenu kama mashabiki wa Simba kwa kuangalia pia msimamo na nafasi ambayo Geita Gold yupo leo hii?
Kwa kweli game ni ngumu, sio game rahisi, ila tunawaomba wachezaji wetu wa Simba wajue kwamba tunahitaji nafasi ya pili kwa ajili ya kwenda klabu bingwa. Sawa, tunahitaji nafasi ya pili. Wajue kwamba mashabiki wa Simba wanawaomba, tunawaomba wachezaji wetu wa Simba Sports Club wajitahidi, tusiingie aibu kwenda mara tano mfululizo klabu bingwa robo finali. Sio mchezo. Leo hii uje kutupa nafasi ya tatu Simba ambao ni kubwa hapa Tanzania inategemewa, kwa kweli watatuvunja moyo. Nilikuwa na waomba mashabiki wajitokeze. Najua leo wataona wenyewe kwamba leo hakuna mashabiki. Siku zote hapa tunakuaga mashabiki ni wengi wengi sana. Leo hii tunaonekana mashabiki ni wachache kwa sababu ya nini? Ya timu kuta kufanya vizuri.
Bwana, mimi niwatakie kila laheri katika mchezo wenu, lakini pia nitawatafuta baadaye baada ya mechi hii. Msinikimbie, wote nawataka kama mlivyo marafiki.
Sisi ni marafiki na imani tutakaa sehemu moja, na tiketi tumekata za shilingi 15,000 15,000, tutakaa sehemu moja. Kwa hiyo inshallah Allah akitujalia, Azam wanaongoza goli moja. Ni kweli kabisa kwamba bado mtihani tunao mgumu sana kwetu. Kwa hiyo yani hatujui kwamba tutalisolve vipi ili wachezaji wetu waweze kujituma, wanaweze kujitambua kwamba tuko kwenye nafasi ya tatu, tunataka nafasi ya pili.
Bwana, shukrani sana.
Simba Sport nafasi ya pili ni lazima, sio ombi. Hilo limeisha hilo kaka.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.